Karibu.
Ni kwamba makampuni ya kigeni haya yanaweza kuwa yanalipa, lakini kwa kule wanakonunua. Kwetu sisi sasa wachimbaji wadogo, haya makampuni yote tunayoyaona yanakuja kununua yale marudio, yale mabaki ya ule mchanga wetu tuliochimba sisi wachimbaji wadogo. Wanachokifanya ni kimoja, moja ni kuchukua mchanga ule kwenda kuupima maabara. Wanaweza akapeleka SGS au kama wana maabara zao wakapima wakajua ule mchanga una kiasi fulani cha dhahabu. Sasa hawaji kukwambia wewe kwamba mchanga wako una kiasi fulani cha dhahabu. Hawawezi. Hiyo ni siri yao, siri ya jeshi. Wanachokifanya ni kuja kukwambia wewe mchanga wako una silver nyingi. Wanachokifanya ni kukwambia mchanga wako una sample ndogo. Lakini ukizalisha mchanga wenye dhahabu nyingi, sisi tutakulipa vizuri. Kwa hiyo huu mchanga labda unaweza kuwa na tipa zile za fao, kama fao yale yenye tani 20. Labda mchanga huo unakadiriwa kuwa na maroli hayo 200. Wanaweza kwa huruma wanaweza kukupa hata milioni 100. Lakini katika mchanga ule wa milioni 100 unakuta una kilo 14, kilo 10 ya dhahabu ambayo ina asilimia 98, asilimia 90 na ngapi. Sasa ukifanya mahesabu tu ya kawaida labda ya soko la dunia, unaweza kukuta unauza gramu moja shilingi 80,000 kwa kilo 10 ya dhahabu, kilo 10 peke yake, acha ile 14, kilo 10 ya dhahabu ukapata milioni 800. Lakini wewe ulipewa shilingi milioni 100. Jamani, hata ndege alizotuletea Mheshimiwa Magufuli hazipati faida namna hiyo. Air Tanzania haipati nayo faida namna hiyo. Huyu aliyenunua tu mabaki ya kwako wewe anapata faida ya milioni 800
Kwa lori.
Kwa lori 200 hizo. Hizo zingine hizo kilo 4 tuziache, ni zilikuwa tumesema kilo 14. Hizo kilo 14, kilo 4 tuziache tu, labda ni gharama ya usombaji na nini na nini na nini, lakini 800 zinakuwa mfukoni. Huyo mtu hii nchi ataiacha salama kweli? Na sisi wa Tanzania tunalizika na yani haifiki hata kwenye robo milioni 100. Kuyazalisha tu hayo ni gharama kubwa. Leo unapewa milioni 100 unasema unafuta umasikini. Huwezi kufuta umasikini kwa njia hiyo. Na washauri wa Tanzania, narudia kusema, tusubutu, tujaribu, tufanye kabisa kabisa kupambana na umasikini. Tuiandike kwamba ni vita kati yetu na masikini. Masikini akimbie au si tukimbie.